Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nianze na maamkizi mema, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa lugha ya Kiswahili. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu nyote. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu. Leo tumekuiteni, tuko watu mbalimbali, tuko dini mbalimbali. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa afya, na niwashukuru viongozi wa makanisa mbalimbali, wachungaji wameacha shughuli zao. Leo ni siku ya Ijumaa, wengi wao wanakuwa na maombi, wengi wao wanaandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili, lakini wameacha kwa uzalendo wa taifa lao na kwa mapenzi ya dhati kwa nchi yao na viongozi wao. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu. Nichukue fursa hii kumshukuru ndugu yetu mwanasiasa mkongwe maarufu kama Dovutwa. Tumekuwa naye bega kwa bega na leo tunaye na atatoa neno. Ni mzee wetu, ndugu yetu, na ni mpambanaji mzuri na ni mzalendo, ni mwanasiasa. Yeye haangalii kupata, yeye anaangalia taifa lipate. Tunakushukuru sana mzee Dovutwa. Tunaye mhubiri mkongwe maarufu kama Abubakar Kada. Yeye ni mwalimu wa dini, ameacha kufundisha dini, sio kaacha, ameailisha kwa leo. Lengo kubwa kuja kujumuika na Watanzania wenzake ili kusema na Watanzania angalau kidogo. Ya kusema ni mengi, wamekuja watumishi wa Mungu, wachungaji na mashehe. Lengo letu kubwa ni kuzungumzia amani inayokwenda kutegemewa kuvunjika siku za usoni. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu hatuwezi amani haivunjiki. Lakini kutokana na matamshi ya baadhi ya wanasiasa wanaoishi kufanya hivyo ndio kujenga nchi au kubomoa nchi ndio sababu yao kuwa viongozi. Hili ni jambo linalotakikana lijadiliwe na viongozi wa dini. Na vile vile tutajadili na kusema maneno anayotoa Humphrey Polepole, yuko nje. Yuko nje, jana ametoa maneno makali na amezungumza maneno makali, anasema mimi kwa nini mnanijadili Tanzania? Lakini mimi najua kwamba Humphrey umeshajiuzulu vyeo vyote. Kulikuwa na sababu gani ya kuifuatilia Tanzania? Tutazungumzia makundi yanayomtukana rais na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa ni watu wa dini. Dini ndio chombo kilichoshika roho za watu. Dini ndio chombo ambacho kinaweza kikafanya watu wakawa kitu kimoja. Na ndio maana unaona wachungaji wanaumia sana, wanafadhaika sana nyoyo zao. Kwa nini taifa linakwenda huko? Taifa hili mabwana likiingia katika machafuko, Jumapili kanisani watu hawasali. Ijumaa kama leo Waislamu hatutosali msikitini, tukitaka tusitaki. Matajiri wote watakuwa ndio mwisho wa utajiri wao. Kuna watu watakimbia mapesa yao bank, kutakuwa hakuna dabi tena ya Simba na Yanga. Yaani kila mmoja atahangaika na nafsi yake. Lakini wazazi wetu wako vijijini, familia wengine ziko mikoani, ziko vijijini, wanaishi kwa kilimo. Kama kwenda kulima hapati maisha. Hebu fikiri wewe kama ni bibi yako mkongwe ana miaka 90, 80, alafu vita inatokea kukimbia hawezi, anauawa kama ng'ombe ndani ya boma lake. Alafu ile damu inayomwagika, fikiri wewe kesho kwa Mungu utakuwa na sura gani? Mimi ningeomba sana tujikite kwenye uzalendo na tuwe na maumivu ya taifa letu. Sisi hatupromoti udini, na ndio maana mnaona tuko dini mbalimbali. Na kwa dunia ya leo mtu anayetaka kugawa watu kwa ajili ya dini ni mtu mjinga, hajitambui. Tena mtu mjinga kabisa. Ili mchungaji awafanye watu wawe Wakristo lazima kuwe na dini tofauti na Ukristo, awahubiri Waislamu wawe Wakristo. Hiyo ni lazima. Ili huyu shehe aweze kuhubiri lazima pawepo watu ambao sio Waislamu, awashawishi Wakristo waingie katika Uislamu. Sasa naona kuna watu wanatengeneza mpaka mipasuko ya udini. Mtu anafikiri kujenga udini ndio kukubaliwa kisiasa. Sasa mimi sio msemaji sana, nitamkaribisha mchungaji mmoja aje afanye maombi ili kutuweza kutufungulia kikao chetu, na baada ya hapo tutamkaribisha shehe aje afanye maombi, alafu tutakaribisha mchungaji mmoja baada ya mwingine ili tuweze kusema na muweze kusema. Na karibuni sana wachungaji, na mjisikie mko huru, mseme kwa sababu mmetoka mbali. Karibu mchungaji kwa ajili ya maombi.
Amen. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi kama alivyosema shehe hapa, wacha tuombe kwanza kwa ajili ya ile ratiba ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Asante umetukusanya hapa kwa ajili ya tukio ambalo hasa ni kwa ajili ya taifa letu. Tumekusanyika hapa si kwa sababu ya dini, lakini kwa sababu ya mapenzi mema na taifa letu. Tunaenda kuzungumza habari ya amani, tunaenda kuzungumza habari ya ustawi wa taifa letu kwa pamoja, mashehe na wachungaji, kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja na siasa haiwezi ikatutenganisha na kutuingiza katika vita. Wakati tunaanza, tunaomba Mungu ukawe pamoja nasi, tufundishe kunena kwa ajili ya taifa letu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.
Asante sana mtumishi. Asante sana. Ni mtumishi huyo ametoka kufanya maombi na tunaomba Mungu apokee maombi yetu. Sasa nimkaribishe shekhe kwa ajili ya maombi na neno kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza nimekuja hapa kufanya dua kwanza kwa sababu hichi kikao kizito na nia yetu ni nzuri kusema kweli, kwamba tunakusudia sio tu kwamba tunajadili au tuko kwenye kikao hichi, lakini tunataka kukusudia kuomba dua ili Mungu aendelee kutupigania, kwa sababu hii nchi sio ya kipagani. Hii nchi sio ya kipagani, kuna watu wa dini hapa, tena sio dini moja. Sasa katika kuomba amani tunamaanisha kwamba tunaomba amani kwa wote, hata wale ambao hawapo hapa, wapagani, Waislamu, Wakristo, watu wote, hata kama hawamwamini Mungu vile vile wanaingia katika maombi. Kwa hiyo niombe kwanza, alafu tuingie katika ratiba nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako ya Rabbi.
Amin.
Tumekusanyika hapa waja wako ya Rabbi.
Amin.
Tunakuomba kwa ajili ya nchi hii ya Rabbil alamin.
Amin.
Utujalie iwe ni nchi ya amani ya Rabbi.
Amin.
Utuepushe na kila aina ya shari.
Amin.
Utuepushe na kila aina ya balaa.
Amin.
Kila anayetukusudia mabaya ya Rabbi, tunakuomba utuepushe kwa uwezo wako na kwa baraka zako.
Amin.
Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Alhamdulillah. Sasa tumeshafungua kikao chetu. Nianze kuwakaribisha wachungaji. Wachungaji waje watoe neno, waeleze amani umuhimu wake, na dini zetu zinatuhimiza nini, na Biblia inasemaje kuhusu utii mbele ya mamlaka iliyo mbele yetu. Haya ndio tunataka kuyazungumza hapa. Utii wa mamlaka iliyo mbele yetu. Mungu anasemaje? Uzalendo, Biblia inatueleza vipi kuhusu uzalendo? Kristo anasemaje? Uislamu unasemaje? Kwa sababu tukizama deep tunaona hata mitume walikuwa ni wazalendo. Na ndio maana walifia katika nchi zao, hawakubali kutoka. Tukiangalia kina Gaddafi walikuwa wazalendo, wamepigwa risasi ndani ya nchi zao. Kina Saddam walikuwa wazalendo, wamenyongwa ndani ya nchi zao. Huu ni uzalendo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji Jordan. Nimkaribishe mchungaji Jordan kwa ajili ya neno, dakika ataangalia yeye. Karibu mtumishi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Shehe, nashukuru sana. Ndugu zangu, kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu amesema hapa, kwa bahati nzuri tuko hapa wachungaji, mashehe, na kilichotukutanisha hasa hapa ni kwa ajili ya kuzungumza amani ya nchi yetu. Na sisi watumishi wa Mungu tuna nafasi kubwa sana kwa ajili ya kulinda taifa letu, kuliko naweza kusema kuliko wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanakuja na kupita, lakini taifa letu lipo na taifa linawekwa kwenye mikono ya watumishi wa Mungu, sio wanasiasa. Na mimi pamoja na wachungaji tuliposikia kwamba tuna nafasi ya kuisemea Tanzania hasa kwa habari ya amani, kama alivyosema shehe kwamba kila mmoja, hata tukiwa makanisani tunaona sisi ni wachungaji, lakini tunaona dunia inavyoenda, tunaona wanasiasa wanavyoongea, tunaona vile wanavyopambana kutunishiana misuli na kuonyesha kila mtu anaitaka taifa hili.
Na wakati mwingine kuna matamshi mengi ambayo mengine yanatutisha, yametufanya tuwe tunaomba. Wakati mwingine unaona unasema hili tutavuka, kwa tunaingia kumsihi Mungu. Lakini leo nimepata neema hii pamoja na watumishi wenzangu kuzungumza habari ya umuhimu wa amani ya taifa hili. Mimi kwa umri wangu, ndugu waandishi wa habari na wachungaji na mashehe, kwa umri wangu nilionao, nimekaa katika taifa lenye utulivu, taifa lenye amani. Na katika utumishi ambao nimetumikia Mungu, nimekuwa nikishirikiana na mashehe. Mahali kanisa langu lipo kuna msikiti upo karibu hapo. Kwa wakati mwingine marafiki zangu walikuwa wananiambia njoo tu swali. Sasa kazi inakuja kwenye kutia uzu sina vitu gani. So nilikuwa naenda na marafiki zangu sana mashehe, hasa mashehe ni marafiki zangu. Na ninajua kabisa kwamba dini ya Uislamu ni dini ya upendo kama ilivyo dini ya Kikristo ama imani iliyo nayo. Kwa hivyo amani ya nchi yetu ni ya muhimu kuliko vitu vingine vyovyote. Kwa sababu mimi mchungaji nihubiri ili niweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu, ni lazima kitu cha kwanza kuwe na uhuru wa kulipeleka hilo neno la Mungu. Kuwe na amani katika taifa. Sisi wengine wachungaji tumetumwa kila mahali kwenda kuhubiri Injili Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili. Lakini kuna mahali hatufiki. Leo ukinituma Somalia, mimi natamani kwenda kuhubiri Somalia. Lakini nikiangalia atmosphere ya huko Somalia na baki tu niko hapa Tabata mara Buguruni, kwa sababu kuna mahali hautoingia, amani imetoweka kabisa. Leo tunaweza mashehe wengine yamkini wanaweza kawa wanasema hamna, labda kiharibike tu. Ni kwa sababu hatujai kuonja vita. Mimi ndugu zangu, kwa umri nilionao sijai kushika bunduki. Sijai kuishika bunduki hivi. Na wakati mwingine kuna mahali nimewahi kukaa nikasikia majambazi wamevamia nyumba ya mtu. Na mimi na umri wangu nikaingia kwenye meza. Kusikia risasi iko mbali. Kwa amani ni kitu cha muhimu sana kwenye taifa letu. Na taifa letu Mungu ametujalia kuwa na amani. Tumekuwa na amani wakati wote. Na sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi ambao tunasikia viashiria kama alivyosema Sheikh hapa. Nasikia au wa viongozi wetu kina Polepole. Polepole anaongea habari ya taifa letu, lakini hayuko hapa. Bila shaka naamini hayuko hapa. Hayuko hapa. Kwa sababu yale yote ambayo anaongea yule mtumishi, amekuwa mtumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini saizi sidhani kama saizi ndo anaipenda Tanzania kuliko alivyokuwa anaongoza. Lakini nyuma yake lazima kutakuwa na kitu. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tuzungumzie umuhimu wa amani ya taifa letu. Na ni kuzungumzia pamoja na kuomba, lakini lazima tujitokeze. Na leo tumejitokeza hapa kwamba kila mmoja ambaye ni Mtanzania lazima aone thamani ya taifa letu. Lazima awe mkali kwa watu wanaoleta uchochezi, watu wanaongea maneno ambayo anaweza akatufarakanisha. Sio wakati wa kwanza kucomment, maana najua mimi ni mchungaji ambaye ni mzee lakini ni kijana. Kwenye mitandao utaona watu wana comment, watu wana comment kama watu wana support vitu vya kijinga, lakini sisi kama watumishi wa Mungu tunataka kuona amani ya Tanzania inaendelea. Tunataka kuona Waislamu wakiabudu Mungu, tunaona Wakristo wakiabudu Mungu, lakini tunataka kuona na wapagani nao wakiendelea na maisha, kwa sababu nao ni haki yao kuishi kwa amani. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu niseme kwa taifa la Tanzania, wote wanaonisikiliza, wanaoniangalia saizi, hakuna mtu yoyote Tanzania amani ikitoweka ambaye atakuwa salama. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa ana mahali pa kwenda. Watanzania, mimi najua, mimi nimesoma Kenya, ninajua taifa langu ukiwa nje linavyokuwa tamu. Ukiwa ndani ya Tanzania kama hujatoka, unaweza ukaona kama Tanzania ni nchi ya ajabu ajabu tu ambayo haina ladha. Lakini ukiwa kwenye mataifa ya watu wanavyoitaja Tanzania, wanavyoitamani Tanzania. Tukiwa Kenya kule, mimi nikasoma theology kule, unaweza ukachukua shehe, unaweza ukachukua mwanamke kule, akisikia tu mtizedi anataka kuja hata bila dawari. Kwa sababu hii amani imetengenezwa, nchi imetengenezwa, nchi ina ladha nzuri, nchi ni nzuri, nchi ni tamu, Nchi na amani, nchi na upendo. Sisi hapa tulipo mashehe, ukitoa udini wetu, lakini hatujaulizana kwa makabila gani. Sijui mimi kama najua kama ni kabila gani. Hatuulizani. Why? Kwa sababu misingi iliyojengwa na waasisi wa taifa hili ni misingi ya kupendana bila kuhojiana, ni misingi ya kuvumiliana, ni misingi ya kupendana bila kujua ukabila. Kwa hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu pamoja na wachungaji watakaokuja kuongea hapa, tunaomba kila Mtanzania aliye mdogo, aliye mkubwa, iwe ni wajibu wake kuilinda taifa ili liendelee kuwa na amani. Wanasiasa mahali popote walipo, walioko kwenye madaraka na wanaotafuta madaraka na waliotoka, tunaomba mtu akishakuwa ni mwanasiasa azungumze siasa isiyokuwa na mafarakano. Siasa sio kuchonganisha watu. Siasa sio kutaka kuona watu wanapigana ili uingie kwenye kiti. Mimi ninachojua kitu kimoja, Mungu wetu, mashehe wako wanaomba, wachungaji wako wanaomba. Mungu akiamua kumweka mtu atamweka. Na lazima sisi tubezi kwenye, sisi wachungaji, mashehe tubezi kwenye kuombea taifa hili. Atakayechaguliwa yoyote, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, bila kujali, as long as tunaamini kwamba Mungu atatuwekea kiongozi, basi lazima tumkubali huyo.
Asante.
Lazima tumkubali huyo. Hayo ndio ya kwangu, kwamba tuilinde nchi, taifa, tuilinde amani ya taifa letu, tuendelee kuwa wamoja, tusisikilize mambo ya wanasiasa wakatupeleka pabaya. Mimi natamani kuona ninahubiri injili kila mahali, naona wenye dhambi nafasi ya kuhubiri, amani ikiwepo nitahubiri. Mashehe natamani waendelee kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu bila kupingwa, ili siku ya mwisho tuhakikishe tunamaliza salama katika taifa, tuliache taifa letu likiwa salama na amani.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Asante sana. Asante mtumishi. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kweli sana, kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Mtumishi kaongea maneno ya wazi. Anatamani kuona Waislamu wanahubiri dini ya Mungu wao, Wakristo wanahubiri dini ya Mungu wao. Anasema amesoma Kenya. Jinsi anapokuwa Kenya anaona Wakenya wanavyoiangalia Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi bora. Na amegusa utawala, mtawala hata akiwa mwanamke ni mtawala. Mungu ndo kateua. Na kuna andiko wa Kristo wanasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Warumi 13:1.
Warumi 13:1. Ni maandiko hayo. Na anayepingana na mamlaka anapingana mamlaka ya Mungu. Na Mungu ndo anatoa kwa anayemtaka. Kwa hiyo hii kitu nafikiri si nzuri ya kuvunja heshima ya viongozi, kutukana mitandaoni. Na kuna makundi napenda wachungaji mjue na mashehe wamejiandaa kufanya maandamano siku ya uchaguzi, kutumia nyumba za dini kuzuia watu, na inasemekana kuna flyers zinatengenezwa Kenya na makundi yaliyoandaliwa na Watanzania wenyewe ili ziletwe Tanzania kumobilize watu waingie barabarani. Sasa mimi naona si jambo zuri. Nimkaribishe mchungaji wa pili Baraka, mchungaji Baraka. Karibu mtumishi. Karibu sana baba. Uje uzungumze na Watanzania. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina mimi naitwa Baraka, Mchungaji Baraka Agustino William. Mimi niko external hapo kanisa la VLC Living Church. Natumika chini ya askofu wangu anaitwa John Saidi Bagenyeka. Alikuwa ni Muislamu, ameokoka. Anampenda Yesu. Karibuni sana hapo kwetu, asante.
Asante. Asante sana mtumishi.
Sisi tuna wachungaji tunaongea. Sasa mimi naomba sitakuwa mzungumzaji sana.
Ongea tu mchungaji.
Tunakuwa na maneno mengi lakini naomba sitakuwa mzungumzaji sana.
Yeah.
Na mahususi kilichotukusanyisha hapa wote ni amani, mustakabali wa amani ya nchi yetu. Na ni kwa nini tumekuja hapa? Tuna watu walioko nyuma yetu wanaotusikiliza, wanaotufahamu, wanaosubiria kuona sisi kama viongozi wa dini tunaongea nini au tuna misimamo gani. Binafsi mimi naomba nitoe msimamo wa kile tunachokiamini kwamba kila uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo uongozi ulioko madarakani sisi tunaufahamu na tunautambua, tunaamini kwamba ni uongozi sahihi. Hivyo basi, miongoni mwa hao wanasiasa walioko madarakani, walioko kwenye nafasi zao za utawala na walioko pembeni waliokwisha kumaliza, ambao baadhi yao hawana nia njema na nchi yetu, Wamekuwa wakieneza habari za uzushi, habari za taharuki, za uchonganishi ambazo mustakabali wake sio mzuri. Binafsi mimi ningeomba na ningeshauri watu tuzipuuze, kwa sababu kama kuna watu, kuna nchi ambazo naamini na tunaishi kwa amani bila shida ni Tanzania. Tanzania hii ukikutana na mtu wa Arusha anafunga safari kwenda Mbeya, unafika nchi mji wowote, unagonga hodi, unaingia, unaishi kama mtoto wa pale, kama ulizaliwa pale. Hatuulizani wewe ulikujaje, umekujaje. Yaani ukipanda hata basi, kwenye basi maji unaweza kupata mwenzio akanywa na wewe ukanywa na maisha yakaendelea. Tofauti na nchi za wenzetu. Hivyo basi ni jambo la msingi ambalo tunatakiwa tuhakikishe tunaenzi hii amani tulionayo. Na nachokifahamu kwa upande wa Tanzania, ukiuliza kila mmoja mmoja kwamba ni wangapi mmeshawahi kuona maiti imelala hapa, ni wachache. Nachokifahamu, kwa sababu hayo mazingira kwetu ni mageni. Wengi ukituuliza kuhusu mwili wa mtu binadamu kwamba roho imeshaachana na mwili, kaangalie pale. Wengi tunashuhudiaga kwa sisi wa Kristo tunaoagaga miili ya marehemu pale kwenda kuaga. Wengi tunashuhudia pale. Lakini ukiambiwa akashuhudie mtu kachinjwa au kapigwa risasi, ni wachache. Wengi wataenda kuchungulia, anapiga jicho moja tunatatoka speed, huwezi kumrudisha tena pale kwa siku ile. Sasa hii habari ya kuhubiri machafuko ya wanasiasa baadhi ambao hawana maadili, nizungumze kwamba hawana maadili na hawana uzalendo na nchi yetu na taifa letu, ni jambo ambalo linatakiwa likemewe, kwa sababu hapa tulipo wengi tumezoea ni amani. Vurugu mechi na purukushani za hapa na pale kila siku sisi hatujazoea. Likitifuka hapa kanisani hakuendeki, kama alivyotangulia kuzungumza viongozi nani watumishi wenzangu hapa. Kanisani hakuendeki, sokoni hakuendeki, na sisi kila siku asubuhi tukiamka hata chai ili wanywe, watoto tunawatuma dukani, nendeni gengeni, nendeni dukani. Sasa nchi kisha chafuka, unamtuma mtoto au anaenda nani? Utaenda wewe, ukienda wewe huko nyuma hujui na tabaka anafanya nini huko nyumbani kwako. Kwa hiyo ni wasihi na niombe wa Tanzania wote, kila tulipo, kila lipo, walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi, tuwe makini katika kuhakikisha tunalinda amani, tunatunza hii tunu ya amani tulionayo hapa nchini, kwa sababu siku itakapotoweka kuirudisha itakuwa ni shughuli pevu. Angalieni wenzetu, vita imeanza toka mwaka 60, 70, ama taifa tu la jirani. Angalia Kongo, Burundi, Rwanda, kilichotokea mpaka dakika hii wana struggle kuhakikisha wanatengeneza amani, lakini imekuwa shughuli pevu mpaka sasa haijawezekana. Mimi nakumbuka bado mdogo tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nasikia kwamba ni msuluhishi wa Burundi, Kongo, Rwanda, wapi, mpaka amekufa, amekuja wengine wanasuluhisha kila mpaka kesho amani haijatengamaa. Kwa hiyo ningeomba, niwasihi Watanzania wote wanaonisikiliza, tujifunze kutunza amani tulionayo. Watu ambao wanahamasisha mambo yasiyofaa ambayo yanaweza kaondoa amani tulionayo, tuwapuuze. Tuwapuuze na tuwakemee, kwa sababu siku itakapoharibika, inawezekana wenzetu wanajipanga kwa sababu wanajua nyuma yao kuna nini, wataenda wapi. Lakini mimi na wewe tutakuwa wapi wakati huo? Na naamini kwa Watanzania leo, ukisema katika Watanzania tunakadiria kuwa milioni 60, ukitafuta hata Watanzania wenye passport, sidhani kama hata milioni 10 tunafika. Unaona? Kwa hiyo niombe kila mmoja awe mwanga, awe mlinzi wa mwenzie katika kuhakikisha tunalinda na kutunza amani tulionayo. Asanteni. Ambapo asante.
Asante. Asante mtumishi.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Tunakushukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji Baraka. Ndugu zangu, maneno yanayozungumza wachungaji ni maneno ya kuzingatia na ni maneno mazito sana sana sana. Mchungaji kaongea maneno mazito hapa, anasema Watanzania hata ukimuuliza au ukimwambia twende ukaone maiti imekufa pale, Tanzania anaogopa, anakimbia. Hawezi kuangalia maiti. Maiti kama yeye ni Mkristo ameenda kuaga. La, tena sio kuaga yenyewe, anapita kimachale machale. Sasa leo hii tukaanze kukimbizana mabarabarani, tunauana. Ukiulizwa unaua Mtanzania mwenzako kwa sababu gani? Unasema mimi nataka chama fulani ndio kiingie Ikulu. Au la, tumesulumiwa, hatupewi haki. Ndugu zangu, hiyo haki bila amani haiwezi kupatikana. Watu wengi wanasema oh, kwanza haki. Haki haiwezi katendeka kama amani hakuna. Na ndio maana Kongo hakuna haki, Burundi hakuna haki, Somalia hakuna haki, kwa sababu amani hakuna. Kinachotendeka ni mabavu ya mtutu wa bunduki, ndio kinachofanyika. Kwa hiyo haki ili ipatikane lazima tutengeneze amani. Na wanasiasa jifunzeni kuwa wavumilivu. Na haya maneno mimi ningependa, niliongea na mchungaji wangu hapa akasema ni lazima tufanye mkutano mkubwa sana. Wako wachungaji wengi wanatamani kusema, wengi sana.
Lakini nafasi kidogo imekuwa ni ndogo. Wako mashehe wengi wanataka kusema, wako wanasiasa wengi wanataka kusema, lakini nafasi imekuwa ni finyu. Kwa Mungu akipenda, akitujalia, kabla uchaguzi tutasema maneno mengi kwa pamoja, wachungaji na mashehe. Sasa nimkaribishe mchungaji Boniface, mtumishi wa Mungu Boniface, aje aseme neno, aje aseme neno, aje aseme neno kuhusiana na masuala ya kisiasa na wanaovunja heshima ya nchi na viongozi. Karibu baba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwangu mimi najisikia furaha sana kwa sababu ya kupata nafasi hii pia kusimama mbele ya waandishi wa habari kwamba habari hizi tulizonazo ziweze kufika kwenye taifa letu hata mle pembezoni. Na ni jambo la kushukuru sana Mungu kwa sababu nchi yetu sisi hapa tulipo tunazungumzia kwa habari ya amani. Kwa nini tunazungumzia habari ya amani? Tunataka tuelewe pia kwamba amani ni nini na amani asili yake ni nini. Tusipoelewa hatutaelewa kwamba tutaongea tu amani, lakini nataka tuongee kwamba asili ya amani ni nini. Ninachojua kwamba asili ya amani ni Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa amani. Mungu hafurahii sisi tupigane. Hafurahii sisi tufanyiane vurugu, tupigane risasi. Hapana. Na ndio maana tunaposoma sisi kwenye Biblia inatuambia kwamba wale watu wa zamani sana walikuwa wanaishi miaka mpaka 900, 800, 300, 200. Lakini leo hiyo miaka haipo kwa sababu vurugu zimekuwa nyingi. Na leo Mungu ametupa nafasi ya kusimama kama watumishi wa Mungu pamoja na mashehe wote hapa kuongelea amani. Manake tunapoongelea amani ni asili ya Mungu na vurugu ni asili ya shetani.
Naam.
Shetani afurahii sisi tuwe na amani. Shetani afurahii sisi tufurahie maisha yetu kwenye nchi yetu. Kwa sababu tukiingia kwenye swala uongozi, hata wangeinuka watu 10, hata 200, lakini atakainuliwa ni mmoja ambaye atasimama kutuongoza sisi. Lakini kwa nini inatokea vurugu? Upande mwingine tunaweza tukaelewa kwamba mtu anaweza kaingiliwa na ushetani wake tu na akaweza kuleta vurugu zake kwa manufaa yake. Lakini ningetamani kusema neno hili kwa wote ambao pia wako mbali na sisi, lakini kupitia vyombo vya habari tuna kazi moja ya kulinda amani. Na taifa letu hili linategemea wanadini. Wachungaji lazima tuombee waumini wetu kwamba amani ndo namba moja. Leo ataleta mtu vurugu, anajua pa kwenda, lakini wewe na mimi tutakwenda wapi? Tumezungukwa na mataifa ambayo ni vurugu. Tutakimbilia mahali gani? Kuna kipindi mimi rafiki yangu alinipeleka Kongo, tukahubiri maeneo ya Goma. Lakini tulivyoenda kule, tulivyoanza kusikia bunduki, manake hata injili haikuwepo tena. Sasa tutakwenda wapi? Manake wenzetu pamoja na kwamba wana mali zipo, lakini bado vurugu iliyoko kule hawana amani. Nyumba wanazojenga zingine ni za ajabu ajabu, anaambia nimwekee nani? Maana mimi sifahamu leo kama nitakuwepo ama kesho. Kwa hiyo hawezi kujenga nyumba iliyo nzuri kwa sababu ya mazingira anayoyaishi. Leo sisi tunaishi kwa amani. Tunatembea usiku, hatuna vurugu yoyote. Usiku tunakwenda majumbani. Kuna mataifa usiku utembei kwa sababu ya vurugu. Kwa hiyo ningetamani kusema neno hili, iwe makanisani iwe msikitini, tumuombe sana Mungu hata kwenye uchaguzi ambao tunauelekea ukawe ni wa amani.
Amin.
Usilete vurugu yoyote walioko madarakani ambao wako madarakani. Tunahitaji kuwa na amani ya kudumu. Na nchi yetu imekuwa na amani kutoka hapo Mwalimu wetu Nyerere alipokuwepo na viongozi wote waliotangulia. Kwa tuna kazi moja ya kuilinda amani kwa asilimia zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna kizazi kinakuja.
Kuna watoto wetu, kuna uzao unaendelea. Hii amani tuliyoipokea tuendelee kuwa nayo na watoto wetu wakaipata hiyo amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amen.
Naam.
Kwa hiyo ya msingi ni hilo. Ningetamani swala hilo Mungu aendelee kutupa nafasi zaidi ya hapo, kwa sababu taifa letu linahitaji amani. Mipaka yetu inahitaji amani. Ukienda mipakani wamejaa wakimbizi kila kona wapo. Lakini kwa nini? Kwa sababu kwetu kuna amani. Afrika Mashariki nchi yetu inaongoza kwa amani. Kwa nini tuivuruge kwa ajili ya manufaa ya watu wengine? Hapana. Tafadhali, unayetaka kuwa na madaraka, Mungu akujalie uhakikishe kwamba utailinda amani. Na amani ya Mungu iko ndani yetu wenyewe, ili Mungu atusaidie. Nilisoma majina yangu, naitwa Boniface Mwaluswa. Huduma yetu inaitwa Neno la Uzima au Word of Life. Niko chini ya mchungaji wa askofu wangu anaitwa Jacob Mwakibinga. Tuko pale Bondeni, Mbezi Beach Bondeni.
Oh, sawa sawa. Sawa sawa.
Asanteni.
Karibu sana.
Amen.
Asante. Kwa kweli wachungaji wanatufariji na maneno wanayozungumza ni maneno ya wazi. Tanzania tunatembea mpaka saa 7 usiku, hukutana na askari kashika bunduki, utakwenda unakotaka. Sasa hii amani tusije tukaivuruga kwa tamaa ya madaraka. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu ailinde nchi hii, na ndio maana unaona wachungaji wanajitoa kuiambia jamii, kwa sababu jamii inayotakiwa kutoka nje iko makanisani na misikitini. Wanasiasa walei watu, nyinyi ndio mnaolea watu na misikiti ndio inalea watu. Sasa nimkaribishe Sheikh Abubakar Kada aje aseme sasa na yeye, ili tuweze kufunga, tubaki na mchungaji mmoja na mwanasiasa mmoja. Hawa watakuwa wa mwisho kusema. Karibu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama alivyosema wenzangu hapa wachungaji, hichi ni kielelezo cha mshikamano wa watu wa nchi hii, kwa sababu ile kukutana pamoja hapa mashehe na wachungaji mliwaona hapa, tena wenye elimu zao na heshima zao, na wana watu wanawaongoza mamilioni ya watu, maana wanamiliki makanisa makubwa wengine hapa yamejaa watu wengi, kwa nyuma yao kuna watu, kwa hiyo wanawakilisha watu na wanawakilisha Wakristo, na sio Tanzania, dunia nzima. Maana Ukristo sio dini ya Tanzania peke yake, ni ulimwengu mzima. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi kama shekhe nimeguswa, ndio maana nimekuja hapa. Nimeguswa kwa sababu zamani nilikuwa kusikia wimbo mmoja, serikali ilipiga marufuku. Ule wimbo alikuwa anasema bomoa tutajenga kesho. Kama mnakumbuka, kwa wale watu wa zamani zamani, maana vijana wa mwaka 2000 inawezekana wamesahau. Ule wimbo ulikuwa wanaimba bomoa tutajenga kesho, wanaimba hivyo. Serikali ikauzuia. Kwa sababu gani? Unafundisha watu falsafa ya kubomoa alafu tujenge. Hivi kwa umaskini huu tuliokuwa nao Tanzania, ndio kwanza tunajitafuta, tujajipata vizuri, tuvunje nchi hii tuanze upya. Mimi naona si sawa wala sio sahihi. Na ndio maana tumesimama tunapigania. Tuna watoto wa chekechea humu, asubuhi vinaamka saa 12 vinakwenda kusoma. Tuna watoto wa darasa la kwanza, la pili, tuna wazee, tuna wagonjwa, tuna kina mama, tuna watu leo wanategemea barabarani waende barabarani. Nimeona ukipita Kariakoo leo mpaka barabarani sehemu ya kupita ngumu, watu wamekaa wanauza, wanatafuta riziki. Ukienda Mbagala huko mpaka barabara wanafunga barabara, wakati mwingine serikali inawaacha kwa sababu ni wananchi wangu wapate riziki. Sasa leo kama imetokea vita, mfano tuseme si Dar es Salaam, mfano hapa hatuna mashamba, tunategemea watu walime Iringa, walime Mbeya, walete mahindi na mchele hapa ndo tule. Tena tukienda dukani tunachagua mchele unanukia wa Mbeya, huu ndio mzuri, huu mchele wa Morogoro, unaona bwana. Lakini kwa sababu unasafirishwa unakuja mpaka Dar es Salaam. Hivi itokee vita leo, magari ya mahindi hayaji, magari ya mchele hayaji, mtaani hakuna anayetembea. Kweli kwa Watanzania maisha yetu tuliokuwa nayo, kweli tunaweza kutamani amani ivunjike nchi hii? Tunasema kwamba hakuna Mtanzania yeyote anayetamani. Na sisi tukiongea hivi, ndugu zangu wachungaji mlioko hapa na wengine kwenye mtandao, tutatukanwa kwamba wale wanaongea vile wana njaa.
Ndio maana wanaongea vile. Tuna njaa wakati tunazuia machafuko. Watu wanatutukana, yani wanatamani tupigane. Mimi leo mchungaji ananiambia salamu aleikum, ananisalimia, tunasalimiana hapa kwa mahaba. Na pengine hatujawahi kuonana, lakini tumekutana leo ni marafiki. Sasa hivi kweli itokee vita leo Waislamu na Wakristo, nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana labda mtu wa Mbezi na mtu wa Mbagala wasiive, kila mtu anakaa sehemu yake, huwezi kutembea. Sasa ndugu zangu, kwa mazingira haya ndugu zangu, mimi nasikitika sana. Na labda nitoe mfano mmoja nimalize kwa sababu ya muda. Sudani ilikuwa nchi yenye amani sana wakati wa utawala Omar al-Bashir. Ilikuwa nchi ya amani kama unavyoona Tanzania. Sudani ilikuwa ikifika katika ile nchi ya Sudani, hata kama una njaa, ufika dukani kwa mtu atakuletea kwanza chakula. Lakini wameenda, yule rais wa kwanza Omar al-Bashir kaonekana hafai. Wazungu wakaleta uchochezi wao pale, huyu bwana ni mtu mbaya nini, akaondolewa madarakani na jeshi.